Mambo tena, hi guys. Nipate mtu anaongelea hairstyle yangu. Hii hapa nimelipa tu so moja, inanisukuma wiki moja. Nje imekauka. Hii hapa inanisukuma wiki moja, lakini kanakaa vizuri. Anyway, najua ile mngeniulizia niko wapi, nisinge post. Najuanga mnakuanga worried. Sikupost online. Mnakuanga mnakuja mnanitext, uko sawa mami, uko aje? Guys, niko poa, nimekatupa hapa kwa balcony napunga ka upepo kidogo, nikasema ah, at least vile nimepata chance wacha nisemezane na watu wangu. So nimekaa hivi nikafikiria, nikasema guys, mahali imefika is not good kukuwa na jealousy, kukuwa na wivu, kuungana kurudisha mtu down. We are a family, we are friends. Saa hizi make sure kwa circle yako every friend ameinuka. Ukiona beshte yako anauza kitu fulani, msupport. Ukiona beshte yako anataka kununua kitu fulani, support. Ndio next round ukikosa emergency unapigia friends wako, si kutuandikia status ukisema oh fake friends. No. Build your friends, support your friends. Wewe ukiwa juu, kama uko na kakitu, ng'ang'ana ujue vile utainua ma friends wako, ndio ukipata emergency ukipigia marafiki yako wana come through, right? Yani in short namaanisha we can all win without betraying each other. Tunaweza shinda bila kusalitiana. Oh, huyu amesema hii, huyu amesema, unakaanga tu hapo ni kutenganisha watu, kutenganisha. Wacha hiyo kitu. Wacha hiyo kitu, anza kufocus vile unaweza tetea friend wako. Wewe uko na friend mwenye anaweza kutetea kama huyuko hapo. Akisema hey, mtu fulani, uko tu na friend mwenye anaweza kuja kukutetea kama huyuko hapo. No. So guys, it is good to work pamoja without betraying each other. Another thing I have observed under the sun is that people are too quick to unite when they want to destroy another person's life. Mtu akikuanga, kwa mfano, mtu anaweza fungua group aseme maybe anaenda America, tumchangie apate flight ya ndege, hakuna mwenye ataonekana. Ama mtu anafanya business anataka tumtolee idea fulani, hakuna mwenye ataonekana. Lakini kwa mfano sahii tuseme tunataka kudestroy maybe Fei, kwa mfano tunataka kudestroy Fei, maybe tunaweza amua tunaungana, tunaweka ma WhatsApp group ya kulet Fei down. That's not good. My people, sana sana ladies, we need to love each other. Inafaa tujipende, we support each other. Inaitwa women empowership. Wacha tufurahiane, tusapotiane. Hii mambo ya kuona mwingine akianguka, kuungana because ya downfall ya mtu, no. Wacheni tuinuane, tusapotiane. It is good to see people winning. Always learn to clap for others. Pigia wenzako makofi. Siku yako itafika, tutakupigia makofi vibaya sana. Tuwache jealousy, tupunguze wivu, tusupport each other. Beshte yako akiwa na business, uenda kununua kwa duka ya beshte yako. Usikuwe uko na rafiki hapo ako na business, but ukitaka kununua kitu yenye kwa duka yake unanunua kwingine. Hapana. Tuna grow tukisupport each other. Mimi hata sahii nijue beshte yangu ako mahali na anauza kitu, siwezi hata kama ndaiona mahali pengine niseme hey, iko chini kidogo. No, I'll just support my friend because kesho hii nikikosa ndacall tu friend yangu. Ndio ukiangalia most of the time kwa pranks mingi, mi hakunanga friend ana disappoint me. When I call my friends nikiwaambia ai niko chini guys, nitumie 20,000, they come through. Wanajua kuna time watakuwa chini wanicall na nda come through. So guys, pray for your friend, support your friend. Kama hutaki kusupport your friend, wachana naye, usipretend ukwe fake friend. Anyway guys, I love you so much. Keep on supporting this young lady and.
Hey people, thank you so much for clicking. Thank you for the love. Thank you for the support. Hey, I really appreciate your support. You guys, mmesikia venye DemWaFacebook amesema? Ule fan wake ule mwenye ni genuine ataelewa ni nini huyu msichana anamaanisha. Ule fan genuine. Si ule fan tu ule kule kujibandikia jina hapo fan, wale wa matusi wanakupretend na kutengeneza ma WhatsApp group. So, unasikia vile amesema people are very quick ku create a WhatsApp group ya kuangusha mwenzao chini. That is very wrong. That is so unaona amecondemn na amesema hiyo kitu hapana. That's very bad. Tushikane sisi kama marafiki, madada kwa madada, mandugu kwa mandugu, tushikane, tusapotiane. Because once unanisupport mimi niinuke, ukiwa na shida, ukiwa chini, mimi nitakuja nikusupport. Unaelewa? Utakimbia kwangu sema yake vipi? Akisha niokolee, niko hapo hapo hapo, kuna mali nimelemewa, hebu ni support hapa. Nitakusupport mimi kama rafiki yako. Lakini sasa wewe unatengeneza WhatsApp group ya kuniangusha mimi, nitakusupport aje? Let's stop pretending. Let's, yani hii kupretend nayo ndio tuachane nayo kabisa. Juu some people wana pretend sana kwa hii street. Watu wana pretend kabisa mpaka unajiuliza huyu ni nani kweli? Yaani ukimwangalia hivi na vitu zenye anafanya ama na vitu zenye anaongea hazifanani. Different, very different.
So let's learn how to support each other. Venye Dem wa Facebook amesema hapo. Let's learn how to support each other. Hold my hand, I hold your hand. Tusonge mbele sisi wote. Kuja hapo kwa channel yangu. Kusapotiana si lazima support ya pesa, sababu unajua most people wanafikirianga support ni pesa tu peke yake. No, supporting is not money. Supporting hata ni kuongea tu. Niambia na yake nani usijali. Kutia tu mwenzako moyo, hiyo pia ni njia moja ya kumsupport. Usione mtu ana shida afu kuja uanze kuongea vitu yenye haina maana. Ati unaweza usione tu anapanga maovu ya mwenzako, ugang up na wao useme, "Hey, mharibieni, mharibieni." That's very bad, that's very wrong. Na ukumbuke once unafanyia mwenzako hivyo, kumbuka pia wewe ni mtu, pia yako pia itafika. Si yako ikifika pia wataganga up pia na watakuja pia watakuharibia yako. So when doing something, just think. Think and think and think before you do it. Because ukiamka na uanze kufanya maovu ya mwingine, just know itakuja kwako tena vibaya, itakuja kwako hata mara 90 than yeye unafanyia mwenzako moja. So let's be very careful. Let's learn how to hold each other hands. Let's learn how to pray for each other, because some of us, we go through a lot, but hatuongei. We go through a lot. Yani hadi huwezi hata ambia mtu kitu. Yani mambo unapitia ni mingi sana mpaka watu unajiangalia saa ingine ukikaa kwa yako unalia. So let's learn to pray for each other. Maombi pia ni kitu ya maana. Hata umesikia amesema maombi pia ni kitu ya maana. Let's learn to pray for each other. Na Mungu naye azituache. Alafu tushikane mikono, tusapotiane in any way. Kuja hapa niuchie, ni kuja kwa channel yako nikuuchie, mwingine aende kumwona akuuchie mwingine. Hiyo ndio support, kwa sababu unioni, niko huko, wewe uko huku. Nikitaka financial stable, financial support, kama uko na uwezo, nikuja mwambie aki niko na shida, my supporter, ni supportini. Msikuje mwanze kunitukana, oh, alikuwa sijui anatukana nini, anatukana na hiyo, that's very bad. Tusitukanane, tusapotiane. Kama huwezi support mwenzako hiyo wakati, wacha. Usisupport mtu akitukana mwenzako, that's very wrong. Hata huwezi enda mbinguni, aki sikudanganya wewe. Alafu tena pia kitu unafanyia mwenzako, joy inakuja tu kwako. So mimi sina mengi kwa sasa. Mimi nimekuja tu kuambia hiyo ni sauti ya Dem wa Facebook amesema hapo hivyo. Our queen mwenyewe ametuambia let's learn to support each other. Matusi tuweke kando kwanza kidogo, tusapotiane. And na Mungu naye atatubariki na tuombeane pia. Maombi pia ni kitu ya maana. So ndio hivyo sasa. Ameamua kufungua roho sababu ameona vitu inaendelea mingi kwa hii street, na ameona afadhali pia aongee imtoke. Unaelewa? Sasa ameongea imemtoka. Sasa pia mimi nimeongeza kwa hiyo maongezi yake, pia mimi nimeongea imenitoka. So pia wewe ukuja hapo chini comment section, pia wewe ongea ikutoke, tukisonga mbele. Blessings. Don't forget to subscribe the channel if you haven't. Like this video and share me out, guys, if you can. Share me out. And thank you so much for the love. Thank you for the support. I don't take your support for granted. I appreciate it. Blessings, blessing, and take good care of yourselves. Love you.